Ex-queen wa Konde Gang Anjella amerudi tena kwenye muziki baada ya kukaa kimya kwa mwaka na zaidi. Kama unakumbuka vizuri, alivyotoka Konde Gang aliingia kwenye masuala kidogo ya kesi kesi za hapa na pale tulikuwa tunasikia, lakini pia baada ya kumalizika hayo yote hakuonekana tena akifanya muziki zaidi ya kushirikishwa na wasanii wengine, lakini sio yeye mwenyewe kutoa kazi zake official. So she's back na amekuja na ngoma yake inaitwa Blessing, bonge moja la ngoma. Kama hujaisikiliza tayari ipo kwenye YouTube channel yake na ameweka ina lyrics kabisa, so nadhani itakuwa ni rahisi ama message iwafikie wale wote ambao pengine wanaweza wakawa wazito kuelewa kile ambacho kimeimbwa. Aliyoimba kwenye ngoma hii ni kuhusiana na yote yaliyopelekea yeye kuondoka Konde Gang, maisha yake Konde Gang na maisha baada ya Konde Gang na way forward sasa. Kwa maana ya kwamba sasa hivi anafanya muziki kama msanii solo ambaye hayupo kwenye lebo yoyote ile, au vipi? Mimi naitwa Chris Favors, karibu tena, niko na Esco Donald. Show ni ile ile, hatuna haja ya kuitambulisha sana kwa sababu haina jina. You already know. Mambo vipi? Shwari.
Fresh, tuko poa kabisa na tunafurahi kuipata kazi mpya ya Anjella. Binafsi pia nilikuwa nasubiri kuona Anjella atakujaje, kwa sababu unajua mara nyingi unapokuwa chini ya lebo fulani, unapotoka tunatamani kujua utakujaje, unaona ngoma itakuwaje.
Yeah.
So tumefurahi kupata kazi mpya kwa Anjella.
Ukimya wa Anjella baada ya kuondoka Konde Gang, nadhani ulikuwa na maswali mengi sana, maswali ambayo yalikuja pia kutokana na kile ambacho kilitokea baada ya kuondoka. Watu wengine wakawa wanahisi pengine hata akazuiliwa kutumia YouTube yake. Kama unakumbuka pia Instagram yake alikaa muda mrefu sana bila kupost chochote kile, baadaye akaanza kuitumia. So YouTube yake pia tukafikiri labda kwenye moja ya makubaliano yake na lebo yake ya zamani ilitakiwa iache, lakini kumbe sio, kwa sababu wimbo wake huu upo kwenye ile YouTube ambayo alikuwa anaitumia kipindi yupo Konde Gang. Wimbo unaitwa Blessing. So nafikiri ilikuwa ni kipindi kirefu sana. Kwanza kwa yeye mwenyewe ukiangalia namna ambavyo alianza Konde Gang, alikuwa ni msanii mchanga, unaelewa. Hakuwa msanii yule ambaye tunasema ana muda mrefu kwenye industry ya muziki. So gap lake la mwaka na zaidi, unafikiri labda lilikuwa kwa namna moja ama nyingine inaweza ikamchukua muda sana kurejea kwenye ile peak ambayo ilikuwepo zamani?
Unajua kitu kimoja ambacho nakiona kwa sababu zilianza tetesi kwamba Anjella anatoka Konde Gang, baadaye ikawa official makesi yale, nadhani pia masuala kwenda kwenye kesi hizo labda ni kupigania kupata hizo YouTube zake na Instagram na vitu kama hivyo, so akafanikiwa kuipata YouTube na Instagram.
Yeah. Yeah.
Sasa unapotoka katika lebo ambayo ilikuwa inakusimamia kila kitu, videos, unajua zile kila kitu, kurekodi ngoma na vitu kama hivyo. So unapokuwa nje sasa, kama utakuwa hauna uongozi na kusimamia, lazima wewe mwenyewe sasa uingie mfukoni kuanza kufanya kazi, unajua zile kwenda kuendesha biashara yako ya muziki. Kwa hiyo kuwa kimya kwa mwaka mmoja kweli, biashara yote unapokuwa kimya, kama ufanye muziki au pia kama ni biashara nyingine ya bidhaa, kama ufanye biashara kwa muda mrefu unapoteza wateja, unapoteza mashabiki ambao pengine walikuwa wanatamani kusikia kazi zako. So kwenye muziki wetu wa Kitanzania, kibongobongo, mara nyingi sana msanii ukiwa kimya kwa muda mrefu ni kweli unapotea. Sasa kwa Anjella ni tofauti, kwa sababu unajua kwanza ni bado ni msanii mdogo unajua, lakini pia msanii wa kike, unajua tena ukishakuwa msanii wa kike kuna namna ambavyo watu pia wanakutreat vile vile. Kwa hiyo ilikuwa kuna ile shauku ya kutamani kujua Anjella atakujaje. Labda ingetokea yupo kimya kwa mwaka mzima, hatuone akiposti Instagram, hatusikie Anjella yuko wapi, yani yupo kimya mazima, hiyo kweli ingempoteza katika ramani. Lakini kwake kidogo imekuwa tofauti. Sawa, alikuwa kimya kwenye kuachia kazi zake, lakini tunaona alikuwa akishirikishwa na baadhi ya wasanii japokuwa sio wakubwa, tunaona na post Instagram na vitu kama hivyo. So ile kidogo inawafanya watu kujua Anjella yupo, na kuna wakati ana post yupo studio anaandaa ngoma.
Yeah.
Ile pia ilikuwa inawapa watu tumaini kwamba kweli hajaachia kazi, lakini tunaamini ukimya wake huu ni maandalizi ya kazi mpya. So kwake yeye imekuwa tofauti kwa sababu kwanza ni bado msanii mpya, ni msanii wa kike, lakini alikuwa kwenye lebo ametoka, watu wakawa na hamu kujua atakujaje. Kingine pia hiyo kuwa ana post Instagram, tunaona yuko studio nini, Imeleta kidogo tofauti ya watu kuwa na hamu na yeye, lakini angekuwa yupo kimya, post Instagram hatumuoni, ingekuwa ni ngumu sana kupokewa na mashabiki.
Yeah. Mimi nimependa, unajua kukaa kimya kwa muda mrefu, kurudi kwenye game kidogo inahitajika mikakati, au sio? Naamini kama na washauri ambao wako nyuma yake wanamshauri vizuri, pengine kwa sababu ya hiki ambacho nimekiona so far, namna ambavyo maandalizi yake ya utoaji kazi, lakini pia kipindi hiki chote ambacho alikuwa afanye muziki, namna ambavyo alikuwa calm, kimya. Unajua kwa aliyotokea kipindi kile, mtu mwingine angeweza kusema aende kwenye media akaongea vibaya, unayefahamu kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kusikia hicho, kwamba uelezee mabaya ambayo yametokea kule. Watu hawapendagi kusikia vitu vizuri siku zote. Either itukane ile lebo na nini, lakini unaona bado alikuwa na heshima ile ile kwa lebo yake ya zamani.
Haribu yani.
The same to Killy pamoja na Cheed, ambao nao pia hajawahi kusema vibaya kuhusiana na lebo yao ya zamani, though amefanya interviews kadhaa ambazo zingine unaweza kuona kidogo ni controversial, lakini sio katika ule ubaya mkubwa wa kusema kwamba unatafuta ama unatengeneza vita. So the same goes to Anjella, ambaye naye unaona amejaribu sana kuwa positive, kuwa calm, hajataka kupeleka mambo. Najua ametafuta kwenye interviews nyingi sana, watu wengi nilikuwa naona wanapambana sana kumtafuta, akawa anajaribu kuzikataa hizo interviews.
Hajahojiwa kabisa.
Hajafanya interview yoyote kubwa kusema kwamba amefunguka sana kiivo toka ametoka Konde Gang. So nafikiri utakuwa ni wakati mzuri pia, kwa sababu sasa hivi ametoa kazi yake hii mpya, watu wanataka kumsikia, lakini pia ni kama amerudi official kwenye muziki baada ya kujipa hiyo time ya kupumzika. Sasa kikubwa ambacho na nimekizungumza pia mwanzoni kwamba kwenye hii ngoma yake Blessing amejaribu sana kugusia namna ambavyo ndoto zake zilivyokuwa kubwa kabla ya kuingia Konde Gang. Anasema alikuwa anaingia ili aweze na yeye afike sehemu fulani, kwa sababu amesema nilijiunga na jeshi ili na mimi niweze kunisogeza sehemu fulani. Kuna namna akawa anatakiwa kupambana awe kama Komando Jide, ametolea mifano kama hiyo na nini, aliamini atakuwa hivyo, yeah, amiri jeshi mkuu, lakini kwa bahati mbaya miguu ikawa changamoto kwenye gwaride na vitu kama hivyo.
Aliamini atakuwa hivyo au amiri jeshi mkuu
Yani kama matatizo yake ya kiafya yalikuwa changamoto kuendana na pace ya Konde Gang, namna ambavyo jamaa wanataka speed ya muziki, vitu vingine unafahamu tena.
jeshini pale, unajua
Najua hata kwenye stage Anjella hajafanya shows nyingi sana, inawezekana pia ilikuwa inampa changamoto kwenye kutumbuiza, au sio? Ingawa nakumbuka Harmonize na timu yake waliahidi watamtibu mguu, sifahamu nini kilitokea.
ya walisema
Na nimeona jana by the way Anjella alishare video akielezea kwamba ukimya wangu ulikuwa ni kwa sababu nahangaika matibabu ya mguu na nini, yeah. Na nimeona nisiendelee tu kukaa kimya kwa sababu muziki ndo kazi yangu na nyumbani nategemewa, so inabidi niachie kazi walau nipate chochote kitu. Ila amesema kwamba tayari amepata matibabu, kwa maana dawa anatumia, ila mguu bado haujapungua. So nafikiri ulikuwa una malengelenge.
toa maji sijui malengelenge.
Yes, malengelenge ni ile kama kuvilia maji kwa ndani au vipi? Sasa anasema kwamba amerudi sasa hivi na lengo kubwa ni kupush muziki wake walau apate chochote kitu cha kuweza kujikimu mwenyewe na familia yake. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni kama maybe mbali na yote yaliyotokea, lakini kuna muda, kwa sababu nilikuwa naangalia interview ya Jembe ni Jembe miezi kadhaa imepita, alifanya kwenye kituo chake cha Jembe FM Mwanza, akawa anaeleza kwamba biashara yoyote unajua unavyo kuna bidhaa unaingiza sokoni ukiwa kama mfanyabiashara, ukiona bidhaa hiyo haiuzi vizuri unabadilisha bidhaa, kwa maana kwamba unaiondoa sokoni. Sasa alikuwa anajibu hivi wakati ambapo ameulizwa sababu za wasanii hawa Anjella, Killy, Cheed kuondoka Konde Gang. Kwa jibu rahisi tu ni kwamba kulikuwa hakuna, walikuwa hawaingizi hela ama walikuwa biashara ni wao walikuwa hawarejeshi kwenye biashara kutokana na uwekezaji ambao wanawekewa.
Biashara ilikuwa hailipi.
Videos zinalipiwa, audio zinatengenezwa kwa fedha, lakini uwekezaji wao ulikuwa hauna return, walikuwa hawaingizi fedha. Nadhani nilivyoelewa hivyo. So Anjella ukimsikiliza kwenye wimbo huu Blessing utaelewa kwamba yeye anasema changamoto ilikuwa ni mguu. Of course inawezekana tu ni usanii umetumika katika kuelezea, lakini ameweka kama ni moja ya sababu ambazo zilimfanya ashindwe kwenda na ile mchaka mchaka wa maisha ya Konde Gang, au sio? So ukisikiliza wimbo huu nafikiri una mengi sana ambayo Anjella ameyazungumza humu ndani, na pengine unatengeneza sura nyingine mpya sana ya kumfikiria Anjella, kwa sababu kama nilivyosema hajawahi kusema chochote toka ametoka Konde Gang. Labda moja ya sababu ambazo zilimfanya aweze kuondoka Konde Gang inaweza kuwa ni miguu.
Yeah, unajua pia unajua muziki ni sanaa yatumia mbinu nyingi kufikisha ujumbe, sawa?
Unaelewa?
Kwa hiyo kwa sababu yeye ana shida ya miguu, anasema gwaride likamshinda.
Yeah.
Na katika jeshi kama una shida ya miguu, gwaride ndugu yangu huwezi piga hata zile
Lazima uwe fiti.
huwezi, lazima uwe fit. Sasa pengine gwaride hilo ni mkusanyiko wa vitu vingi kwa Anjella. Unajua zile, pengine anamaanisha hivyo kwa sababu pia sawa tunaona ana shida ya miguu. So inaonekana ile miguu yake imekuwa ni sababu ya vitu vingi sana kwenye gwaride, labda ni mkusanyiko wa vitu vingi imepelekea kutoa kile ambacho pengine bosi anatamani kukipata kupitia tatizo lake. Yeah.
Yeah, yani kama ameshindwa kudeliver vile ambavyo walikuwa wanatarajia.
Kudeliver, yeah.
Lakini kiukweli talent wise Anjella she's the baddest.
Natamani, yeah.
Anaimba vizuri sana na sauti nzuri, melodies pia ni mzuri wa kutengeneza hivyo. Nimependa humu kwenye ngoma yake mpya kuna uandishi fulani wa kiutu uzima sana ambao unajua kwa kipindi kile ilivyokuwa Konde Gang ulikuwa unafikiri labda wanasaidiwa kuandika, na yeye mwenyewe alikuwa anakiri sometimes kwamba Harmonize kuna baadhi ya vitu anamrekebisha. Lakini humu sijui nani kamwandikia.
Yeah,
Kuna uandishi fulani wa kiutu uzima sana. Yeah.
hajaua sana, unajua zile anasema hawezi akakufuru, unajua labda
Kwa kuwanyima shukrani jamaa, lazima anawashukuru kwa sababu walimfanya kuwa mtu fulani.
huwezi kusema unaponda kwa sababu kweli tusibishe bwana. Anjella hakuna ambaye alikuwa anamjua kubwa aliyopata leo kwa sababu ya Harmonize.
Kabisa.
Followers ni wengi Instagram, lakini pia ana nguvu akiachia ngoma, ana mashabiki, kwa hiyo nguvu ya Harmonize tunaiona. Sasa tujiulize, sisi mimi na wewe, kama ni kweli kile ambacho Anjella amekiimba kwa 100% kwamba miguu ndio sababu akashindwa magwaride ya jeshini, lakini pia Jembe Jembe akasema kwamba kama biashara haileti kitu unaiacha. So before kuanza biashara lazima unaangalia kwamba na bidhaa hii hapa napeleka sokoni, bidhaa hii ina mapungufu haya na mazuri haya. So lazima utakuwa na mbinu za kuweza kujua bidhaa yako uiuze vipi na mapungufu yake ili ikuingizie. So kama hii ni issue ni miguu, naamini before kumsaini Anjella walishaona kwamba ana
Waliahidi lakini pia kumsaidia kama ambavyo tumesema.
yeah. Kwa hiyo walishaona kwamba ana shida fulani na wakaahidi kufanyaje kumsaidia. Nafikiri hapo kama ikiwa shida ni hiyo ya miguu, naona kuna vitu havikwenda sawa.
Maybe.
Tatizo lilikuwepo.
Yeah, nafikiri tuna haja ya kumsikia zaidi Anjella mwenyewe akifunguka zaidi.
Anjella
So nitanukuu baadhi ya mistari hapa. Huyu anasema kuna huyu mstari wa mwanzoni kabisa anasema kwamba okay. Anasema mziki kwangu mimi ulikuwaga ndoto. Anaendelea kwa kusema kwamba na sikutimiza kwa kulala, napitia nyingi changamoto, yote kukimbia ufukara, kipindi na ungaunga kwenye soko, yani nasongesha miamala, nikaona tu nijiunge na jeshi ili mradi nami niwe imara. Ameendelea kusema jeshi lilinifanya nijipinde ili mradi tu na mimi niwe juu. Plan nije kuwa kama Komando Jide ama niwe amiri jeshi mkuu. Yalipoanza mambo ya gwaride, hapo nikanyoosha mikono juu. Kilichofanya yanishinde ni matatizo ya miguu. Umeelewa eh? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba kama ni kweli hiki ambacho amekisema ndio reason ambayo ilimfanya achomoke ama waone kama hawezi kuendelea naye kwa muda mrefu, nadhani tuna vitu vingi sana vya kusikia kutoka kwa Anjella.
Kabisa.
Yeah.
Shida ilitokea.
Tunafanya hii special kwa ajili ya Anjella na tunatamani pengine mkasupport kazi yake mpya. Hii imetoka, nimeona ina trend sasa hivi unajua eh? Ya kwenye I mean trending for music YouTube iko namba 23, ina masaa 4, imeshapata views 13,000 na comments zaidi ya 584.
Hatari.
Nitasoma comments 10 tu hapa YouTube haraka haraka. Usipoupenda huu wimbo wewe ni mchawi. Team Goof wenye tumekuja kushow love for our beautiful queen Anjella, piteni na likes. Mwingine ameandika hizi vocals ni moto, melodies love, beats oh my god. Team Golf hebu let's support very talented queen. Good music, good melody. Mwingine ameandika Malkia wa nguvu amerudi tena. Da, huu wimbo umenifunza mengi sana kwenye maisha, na Mungu pekee ndiye mwenye kupanga linalowezekana, hivyo mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mwingine ameandika let's all express ourselves through the power of love and peace and music. Mwingine ameandika good job Anjella.
Huyo mwingine ameandika, "This is true life story. I can feel the emotions in your voice." Kwa maana kwamba ni historia ya kweli ya maisha. Huyu shabiki anasema anazifeel hizo hisia za Anjella kupitia huu wimbo. Na kweli ukisikia namna ambavyo ameimba humu ndani, kuna maumivu fulani ambayo unayasikia, feeling fulani, emotions ambazo unazisikia kwa Anjella.
Alafu verse ya pili mwisho mwisho kule amegusia masuala ya mapenzi mapenzi.
Kwamba
Kwamba mapenzi sometimes hivi na hivi na hivi.
yalizamisha meli, yalimtoa kwenye reli.
Inawezekana pia kwa kile ambacho amekiimba kuhusu mapenzi kuna ukweli.
Kwani alikuwa anatoka na nani kipindi yuko Konde Gang?
Kwa kujua kabisa.
Alikuwa ni tata, hakukuwa hata na tetesi by the way.
Hapa katikati tulisikia yeye na Makabila kwamba kuna mahusiano, na hiyo nafikiri ni Dula pia alihojiwa kuna siku akachekacheka tu.
Dula. Dula yule bwana.
So labda inawezekana pia mapenzi yakamtoa katika ramani.
Maybe inawezekana ikawa hivyo, lakini unajua ni tetesi, hazikuwa official kabisa.
Yeah, tetesi, yeah.
Au sio? So nenda kasikilize wimbo wa Anjella umekwisha toka, upo kwenye YouTube channel yake Anjella. I hope video itakuwa kali sana kwa sababu niliona zile picha, yupo kama anauza mkaa na nini.
Yeah, najiuliza nani ambaye pengine sasa toka anamsimamia tena.
I don't know. Nafikiri ni vitu ambavyo nitakiwa aje vizungumze siku moja.
Yeah, ila inabidi aongeze misuli kweli kweli.
Kikubwa anahitaji support ya watu. Supportini muziki wake, kama unavyosema ana changamoto ya miguu, ndo hivyo anapambana walau apate chochote kitu kwenye muziki.
Yeah.
Yes, wadau pia mpeni shows bwana, kwa sababu naamini ana ruksa ya kutumbuiza ngoma za zamani na hits nyingi sana ambazo amezitengeneza Konde Gang, and I believe unaweza ukampeleka Anjella sehemu yote ile na akapata watu ambao watakuja kuangalia show, au sio?
Tegemeo na familia. Kwa hiyo tukimpa support basi familia itakula.
Yeah, so nenda akasikiliza wimbo wake umekwisha toka, ndo njia pekee ambayo unaweza kumsupport Anjella. Sisi we signing out, tutakutana tena wakati ujao kwenye show hii hii ambayo that's right.
Haina jina.
See you guys.